Kitunda Online TV imetembelea ofisi ya katibu wa UVCCM wilaya ya Sikonge kutaka kujua nini ujio wa mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Tabora. Karibu katibu.
Asante sana Kitunda Online TV. Ni kweli tuna ziara ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana mkoa wetu wa Tabora, Comrade Idi Moshi Mambo. Anategemea kufika hapa siku ya tarehe 26, siku ya Jumapili, ili kuja kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama wa Umoja wa Vijana. Ndugu mwenyekiti, ziara yake ina lengo makuu kama matatu. Kwanza kabisa, ndugu mwenyekiti anakuja kuhamasisha uchaguzi unaoendelea ambao tayari umeshafanyika katika ngazi za matawi na sasa tupo ngazi ya kata, lakini na ngazi zinazoendelea kwa maana wilaya, mkoa na taifa. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti anakuja kuhamasisha wanachama wa Umoja wa Vijana kuweza kushiriki katika zoezi la uchaguzi kwa chama pamoja na jumuiya. Lakini lengo la pili la mwenyekiti wetu ndugu Idi Moshi, yeye pia anakuja kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa ushirikiano tuliompatia kwa kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake akiwa kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa mkoa wetu wa Tabora. Lakini pia ndugu mwenyekiti anakuja watu wote tunafahamu kwamba mwaka huu ni mwaka wa sensa kwa nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, sambamba na hayo pia atakuwa ni mhamasishaji mkubwa sana wa zoezi la sensa ambayo inategemewa kufanyika mwaka huu Agosti 23. Hayo ndiyo makubwa ambayo ziara ya mwenyekiti amejikita nayo katika ziara yake hii ambayo inaendelea katika mkoa wetu wa Tabora.
Asante sana katibu. We sasa una wito gani kwa vijana wa wilaya ya Sikonge?
Ni kweli wito wetu wa kwanza kabisa sisi kama ofisi ya Umoja wa Vijana tunawaalika kwa wingi sana wanachama wa Umoja wa Vijana pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhudhuria kwa wingi sana kuja kumsikiliza mwenyekiti, kwani mwenyekiti anaokuja nayo ni ya msingi sana, ni ya muhimu sana. Kwa hiyo tunawaomba sana vijana wajitokeze kwa wingi, tunaomba sana wanachama Chama cha Mapinduzi wajitokeze kwa wingi. Kikubwa tujali muda, siku ya Jumapili ya tarehe 26 saa 3 kamili mkutano wetu unategemea kuanza. Kwa hiyo vijana tunawakaribisha kwa wingi sana.
Asante sana.